Jana usiku muda wa saa 10 kasoro tukasikia kelele za mtu anasema mwizi kutoka, tukakuta mwenyekiti wetu amepigwa pembezoni mwa nyumba ya kwangu. Mume wangu alitangulia, alivyofika pale akasikia, akaongea na mwenyekiti akamwambia mwizi amekimbilia huko, ndio ilikuwa kauli yake ya mwisho. Lakini baada ya hapo tukajua labda mwenyekiti amezimia, tukapiga, mume wangu akapiga simu polisi, wakasema niko peke yangu polisi hapa, naomba mchukue gari, kama mtapata gari mkimbize hospitali. Kweli katika harakati za kutafuta magari tukahangaika, tukapata gari. Linapofika gari kaonekana mwenyekiti ameshafariki. Kwa hiyo hatukuwa na namna tena, tukabaki tumepigwa butwaa kama wananchi wa mtaa wa Hasanga, tukapiga filimbi, wananchi wakatoka, lakini hatujui nini kimemkuta mwenyekiti. Ila pale alipokuwa amelala kulikuwa na begi pembeni anayobeba mgongoni, afu kulikuwa na kisu cha ncha kali kilikuwa pembeni na damu kidogo zikawa zimemwagika. Alafu katika kuzunguka nyumba yake mwenyekiti tukakuta pembezoni mwa kona fulani kuna TV iko kwenye kasafeti, ka TV kadogo tu, alafu na tumafuta kama komeo fulani na kiatu cha mwenyekiti tukakikuta sehemu nyingine na sehemu nyingine na shati. Ila yeye pale tulivyomkuta tulikuta amelala tu, hana kitu chochote, amevaa tu kaptula. Kwa hiyo hatujui kilichomkuta, alikuwa anagombana na watu wangapi, waliiba wapi, kweli hilo hatuwezi tukasemea kama wananchi.
Nimekuwa na marehemu ambaye alikuwa anaitwa Justin Namwinga ambaye alikuwa mwenyekiti wa mtaa huu wa Hasanga. Kwa kweli nimepokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa leo alfajiri mida ya saa 12 nikiwa nyumbani, nikipigiwa simu kwamba mwenyekiti wako wa Hasanga amefariki kwa kuuawa na watu wasiojulikana. Nikachukua jukumu la kukimbia kuja hapa sehemu ya tukio. Namshukuru Mungu kwamba tukawakuta polisi wetu wamefika, wanaendelea na upimaji na shughuli zao za kipolisi. Kwa hiyo tumelipokea hili swala hili kwa masikitiko makubwa kama mwananchi wa kata hii ya Uyole, kwa sababu marehemu Justin ambaye ni mwenyekiti wetu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaishi na jamii vizuri sana, alikuwa ni mtu mwema, alikuwa anasuluhisha ndoa za watu vizuri, matatizo ya watu alikuwa anasuluhisha vizuri, lakini hata kimaendeleo pia alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha mtaa wake na kata kwa ujumla inaenda vizuri.
Kwa tukio la leo kwa kweli limetusikitisha. Tumepata taarifa asubuhi ile kwamba Justin ameuawa na wezi. Basi tumefika eneo la tukio, tumekuta kuna polisi hapa. Basi taratibu tukaacha polisi wafanye taratibu za kipolisi, lakini kama wana mtaa kila mmoja kama ameshikwa na taharuki, tukawa tunalia tu. Lakini kwa ufupi sana, Justin kwa jinsi nilivyokuwa namfahamu, Justin kwa kweli alikuwa ni mwenyekiti wa mtaa wa kipekee. Justin mara nyingi amekuwa akijitolea sana katika mambo ya mtaa, hasa kupambana na hawa wezi vibaka. Mara nyingi Justin amekuwa mstari wa mbele na wale sungusungu. Justin alikuwa anazunguka mtaa mzima na sungusungu siku kucha kama mwenyekiti wa mtaa, kitu ambacho mimi niona cha kipekee. Na hata hili tukio limetokea, unakuta Justin amekufa kwa sababu ya kupigania mtaa wake. Alikuwa anachukia sana wezi, alikuwa anachukia mambo mabaya kwenye mtaa, lakini hatimaye hata kifo kimemkuta akipambana nao wezi. Kwa taarifa tulizozipata hapa ni kwamba alikuwa amesikia kama wezi wanapita nje, mida ambayo haikuwa rafiki, akaamka. Alivyoamka basi akakuta wale wezi, walipomuona wakakimbia, wakadondosha mizigo yao. Justin akaanza kufukuzana na mwizi moja. Inavyosemekana alifaulu kumkamata moja katika purukushani, nadhani aliongezeka mwingine akamchoma kisu. Basi ndio mauti ya Justin ikawa imempata hapo.